Tunaambiwa Kigogo yuko nje, hana kila moja anaipa nchi, mara anaishi Kenya, mara anaishi Marekani, mara anaishi Ubelgiji, mara anaishi Ufaransa. Je, Kigogo ni serikali ya ndani ya serikali? Kigogo ana mtambo gani ya kunasa mambo ya ndani ya nchi? Wakati fulani Kigogo anakwambia kabisa kwamba stay tuned, kuna jambo linaendelea, kana kwamba tunaye. Huyu ni jasusi wa ndani. Huyu ni jasusi wa ndani, ni jasusi ambaye tunaye. Lakini kama unavyojua jasusi wana uwanja mpana, wana matabaka, wana mabranch. Kwa hiyo jasusi huyu ambaye amejiita Kigogo, ambaye ana mabranch zake, amekuwa akipata taarifa za kiintelijensia za ndani nyeti, ili hali vyombo vya ulinzi na usalama wakituambia kwamba wanamtafuta Kigogo bila mafanikio. Ndugu wanahabari, nitakuwa sitendei haki nchi kama sita declare kwamba Kigogo ni jasusi wa ndani, ni jasusi wa ndani ambaye naweza kukiri kabisa kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kama hawamjui basi wameshindwa kumjua, kwa maana kwamba Tanzania hatuko salama kiulinzi. Na ile ambayo limetokea leo, kwa maana tarehe 17 ya kupoteza Dr. John Pombe Magufuli inaonyesha wazi, inaonyesha wazi. Mtatafsiri mnavyojua wa Tanzania, wanahabari mtaandika mnavyojua, mtasema mnavyosema, lakini hii itabaki kuwa kwenye kumbukumbu za Afrika, itabaki kuwa kwenye kumbukumbu za dunia, itabaki kuwa kwenye kumbukumbu ya Tanzania kwamba kifo cha Dr. John Pombe Magufuli haikuwa kifo cha kawaida. Tumehujumiwa, tumehujumiwa. Tuna appeal kwa Watanzania. Tunachohitaji, tunahitaji uchunguzi. Uchunguzi ambayo itatuweka huru kwa leo na kesho, kwa mustakabali wa taifa hili. Ndugu wa Tanzania, tusipokuwa makini, hata bara la Afrika linaenda kupoteza dira, kwa sababu hii ni message send. Maana ukianzia juu katika yule aliyekuwa mwamba, basi hata viongozi wengi ambao walikuwa wanataka kufuata nyayo za Dr. John Pombe Magufuli, hata hapa nchini, hata rais tulionaye sasa hivi madarakani ataogopa. Hata rais tulionaye leo ataogopa kama hatutofanya uchunguzi na yeye hili kumweka huru, naye atakuwa anahubiri mambo yale yale. Mama Samia Suluhu atakuwa anahubiri mambo yale yale, nitakufa, nitakufa, niombeni, niombeni. Mwisho wa siku naye tutampoteza kama tulivyopoteza Dr. John Pombe Magufuli. Hatahubiri mambo haya haya, hatahubiri mambo haya haya, na hao majasusi wataendelea kuyatoa, wataendelea kuwatisha kama njia ya kufanikisha malengo yao, kama njia ya kufanikisha malengo yao. Mimi na wasiwasi kwamba majasusi walikuwa na serikali ndani ya serikali. Majasusi hawa walikuwa na serikali ndani ya serikali. Ndugu wanahabari, nipende kusema hayo machache ili Watanzania wapate kutafakari, ili na ninyi mpate kutafakari, na pengine mnaweza kufikiri kwamba nahubiri, mnaweza kufikiri kwamba natafuta kiki, maana kuna jambo linaitwa kiki. Kwenye msiba huu mkubwa nitakuwa Mtanzania wa ajabu. Kwa hiyo kiki ambayo nitaipata, sijui kiki nani analipa. Ukishapata kiki sijui unalipwa wapi, sijui benki gani wanatoa ruzuku ya kiki, sijui ukishapata kiki unaishije, sijui hii kiki itanisaidia nini. Mimi nina moyo wa kibinadamu kama ninyi, na nina hofu na mashaka pia, nina hofu na mashaka pia. Lakini nitakuwa nani basi kama mwamba wa Afrika hofu yake imemwondoa? Nitakuwa nani basi? Nikiongea nitakufa, nikikaa kimya nitakufa.
Niogope nini sasa, ndugu wanahabari? Niogope nini kama sio kusaidia nchi yangu? Niogope nini? Basi Watanzania tutaonekana kwamba tuna akili ambayo iko moja tu, ambao fikra zetu ni finyu. Tutatukanwa sana duniani. Naomba hizi habari zifike na majasusi hawa wajue kwamba tunajua kwamba misheni yao wamefanikiwa na hatutokata tamaa. Watatulia viongozi wengi, lakini taifa litaendelea kubaki. Watanzania milioni 60 hawatakwisha, labda wapige bomu ya Hiroshima. Tutaendelea kubaki, taifa litaendelea kuwepo. Misheni yao ya kuua wale viongozi ambao wamepata mafunzo, ambao wamepikwa, ambao wameishi na Dr. John Pombe Magufuli. Sina hakika, sina hakika. Mnaweza mkauliza maswali mengi, lakini nina hofu na mashaka. Naomba niondolewe hofu yangu. Mimi kama familia ya Dr. John Pombe Magufuli, tunaomba tuondolewe hofu yetu sisi wa Tanzania katika akilini mwetu, tukiwa kwenye majonzi makubwa. Sio jambo la kawaida, sio jambo la kuvumilika kwamba kifo hichi kiwe kifo cha wengine kudiriki kufurahia. Ndugu wa Tanzania, tumeachiwa majonzi, nchi iliyoachwa imeparaganyika, nchi ambayo sasa tumesusiwa msiba na baadhi ya watu, kundi dogo wenye nguvu, ambao wanafanya sherehe, ambao wanafurahi. Sisemi mimi, kuna baadhi ya watu wamekamatwa, mmesikia Manyara wamekamatwa takriban watu 8, na watu wengine wanaendelea kufurahi. Ni nchi gani hiyo? Mmeona ninyi kwa macho yenu Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa kipenzi cha watu. Inashangaza kuona kwamba kuna watu wanalifurahia. Naomba nikwambieni, kikundi ambacho sio rasmi cha uasi ndani ya nchi ndio kinafurahi. Kikundi ambacho cha uasi ndani ya nchi ndio kinafurahi. Kikundi cha uasi ambayo vyombo vya ulinzi na usalama hawakutaka kutuambia kwamba kuna uasi, ndio wanafurahi nchi, ndio wanafurahi. Na hata katika Twitter zenu, Twitter zao mbalimbali walisema wakiambiwa breweries kwamba vinywaji vitaadimika. Kwa mujibu wa vyanzo vya jasusi mbobevu aka Kigogo. Sina hakika, nitakuja kufanya utafiti kama kweli breweries wameuza kwa kiasi hicho. Sina hakika. Lakini kikundi hichi ni kikundi hatari sana katika nchi. Asante sana.